Tanzania, Mahakama Kuu Dar es Salaam imewarudishia dhamana mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge Esther Matiko baada ya kutoa uamuzi wa rufaa yao wakipinga mahakama ya hakimu mkazi kuwafutia dhamana Novemba 23 mwaka jana. Akisoma hukumu, Jaji Sam Rumanyika aliyesikiliza shauri hilo alieleza kuwa uamuzi uliofanywa na mahakama ya chini kufuta dhamana haukuwa sawa, kwani kwa mujibu wa hoja zilizowasilishwa na warufani zimebainisha masuala kadhaa yanayotia dosari hukumu hiyo, ikiwemo mahakama kutokuwa na nafasi kwa wakili wa warufani kuwasilisha hati za viapo, lakini kuwahi kuchukua hatua ya kufuta dhamana kabla ya wakati. Aidha, kwa kuzingatia aina ya kesi ya mazingira, Jaji Rumanyika ameeleza kuwa Mahakama Kuu imebatilisha masharti ya dhamana na sasa washtakiwa wataripoti mahakamani kila mwezi badala ya polisi na pia hawataruhusiwa kusafiri nje ya Tanzania. Kufuatia maamuzi hayo, Mahakama Kuu imeelezea kesi namba 112 ya mwaka 2018 inayokabili viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo iendeshwe haraka na kumalizika. Katika kesi hiyo, viongozi hao wa upinzani wanakabiliwa na mashtaka 12 ikiwemo kufanya maandamano yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi Akwilina Akwilini.